Shalom, shalom, watumishi wa Mungu aliye hai. Nayo furaha kuwasalimia tena katika jina la Yesu. Naitwa Mchungaji Faraja Christopher Mwakawanga, mchungaji wa makanisa ya Mlima wa Bwana Assemblies of God na Wanyele Nkansi Rukwa. Karibu katika sehemu ya kwanza ya mafundisho ya neno la Mungu. Na mafundisho haya tutaanza sehemu ya kwanza katika somo letu la utajuaje mawazo ya shetani ndani ya mtu. Utajuaje mawazo ya shetani ndani ya mtu? Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru tena kwa ajili ya watumishi wako. Sante kwa ajili ya ujumbe ulionipa Bwana. Ninaomba wafae watu wako ili kuwafungua wajue namna ambavyo shetani anaweza kuachilia wazo kwenye mioyo yao na namna gani wanavyoweza kujua na kulitambua hilo wazo. Katika jina la Yesu Kristo, najitiisha chini yako Roho Mtakatifu, unitumie vile upendavyo ili ujumbe huu kawafae watu wako katika jina la Yesu Kristo, amen. Ujumbe wetu ni utajuaje mawazo ya shetani ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu kujua nguvu inayotenda kazi kwenye maisha ya mtu. Wakati mwingine unaweza ukaisikia sauti ya mtu anapokuwa anazungumza na wewe bila kutambua nguvu inayotenda kazi kwenye fikira zake. Unaweza kusikiliza sauti ya shetani, ambayo siku zote shetani hajawahi kumwazia mtu mema. Na ndio maana anapozungumza na wewe kwa habari ya unatakiwa kujua mawazo ya shetani ambayo anatenda kazi kupitia watu, na kama ambavyo kanuni ipo kwenye Zaburi ile ya 150 mstari wa 15 kwamba na mbarikiwe ninyi nyote na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mbingu ni mbingu zangu, lakini nchi nimewapa wanadamu. Unaweza ukaona kanuni ya utendakazi duniani kati ya Mungu na shetani inategemea uwepo wa mwanadamu. Kwa hiyo ili shetani atende kazi duniani ni lazima mtafute mtu akae ndani yake ndipo atende kazi duniani. Hali kadhalika Mungu anapotaka kutenda kazi duniani humtafuta mtu ambaye katika huyo ataweza kumweka neno lake au jambo lake na likawafikia watu. Kwa ninaposema na wewe jioni ya leo, utambue wazi kwamba mawazo yako yanaweza kutumiwa na shetani. Anaweza kusema na wewe ukajua ni Mungu. Anaweza kusema na ukajua ni mwanadamu wa kawaida, kumbe nyuma ya yale mawazo anayokupa mtu iko nguvu ya kipepo inayotenda kazi pamoja naye. Na ndio maana ninakuja siku ya leo na somo hili ya kwamba ni muhimu ukajua kwamba mawazo yako yanaweza kuvamiwa na shetani. Kama ni data, tunaweza tukasema virus inaweza ikaingia muda wote. Hali kadhalika kwenye mawazo ya mwanadamu kunaweza kutokea virus ambayo mwisho wa siku ni uharibifu. Tuangalie maandiko machache ambayo yatatupa picha ya namna gani mawazo yako yanaweza kuingiliwa na shetani. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 2 na mstari wa 11, maandiko matakatifu yanasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Kumbe shetani ana fikra. Anaweza kuingia kwenye fikra zako akazitumia vile anavyotaka. Na ndio maana ninatamani siku ya leo nielewe kwamba usipoangalia wakati mwingine mawazo yako yanavyotenda kazi, unaweza ukajikuta unatenda kazi katika ibilisi. Na ndio maana kuwajua sana juu ya haya, na ili uweze kuwa salama unifuatilie mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza tukaona jinsi ambavyo mawazo ya mtu yanaweza kutumiwa vibaya kwa kuingiliwa na nguvu ya shetani. Utanielewa jinsi ninavyozungumza. Ninaamini kabisa kama utajua kwamba shetani anaweza kuyatumia mawazo yako ili kupenyeza vitu vibaya, utakuwa salama. Kwa tumeona hapa kwamba shetani naye ana fikra. Kumbe kupitia fikra za kwako adui anaweza kupenyeza wazo lake baya, na kwa jinsi hiyo ukajikuta unafanya mabaya, unafanya uovu pasipo wewe kutaka, unafanya asiyompendeza Mungu, unamchukia jirani yako, unawachukia wa nyumbani mwako, hutekelezi wajibu wako. Kumbe katika tafsiri hii tunaweza tukaona jinsi ambavyo usipoangalia adui anaweza kuyatumia mawazo yako na hayo mawazo yakaathiri watu wengine. Na ndio maana ninatamani sana siku ya leo unielewe kwamba utawezaje kuyajua mawazo, kwamba haya mawazo anayoyatoa huyu mtu, nyuma ya mawazo yake kuna nguvu ya adui, au adui anayashikilia mawazo yake. Ukisoma kitabu kile cha Wakorintho wa pili ile sura ya 11 mstari wa 14, anasema wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati mwingine, kwa kuwa shetani naye huweza kujigeuza kuwa malaika wa nuru, wakati mwingine unaweza ukaletea wazo ukajua ni wazo jema, lakini usipojua namna ya kulipima lile wazo kwamba nyuma yake kunaweza kuwa na msukumo wa uharibifu, basi utajikuta unaweza ukalitekeleza wazo la Ibilisi, unaweza ukatekeleza wazo la shetani kabisa. Na matokeo yake, kwa kuwa shetani hawatakii watu mema wala hajawahi kumwazia mwanadamu mazuri, basi ukajikuta katika tafsiri ya kila unachokifanya ukatekeleza kana kwamba ni chema, lakini baadaye kikakuletea madhara makubwa. Na ndio maana ni muhimu kujua kila wazo linalokuja unatakiwa kulipima kwamba hili wazo limetokana na Mungu, ili lisije likakuletea madhara kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kumtambua mtu kwa maneno yake. Mwingine anaweza kukusifia, lakini nyuma ya kukusifia iko hila. Na ndio maana ninatamani ujue kwamba kama mtu anayekusifia, je, anakusifia katika roho, ni mkweli katika ile sifa anayoisema, au ameona tu akusifie, lakini nyuma ya ile sifa amebeba uharibifu, amebeba maangamizo. Sawa na Kaini, wakati anamwambia ndugu yake Habili habari ya kwenda uwandani ili kwenda kuchunga, hakumwambia kama anakwenda kumuua. Habili angejua anaenda kuuawa, asingeenda na Kaini. Kwa nini? Kwa sababu alitumia maneno mazuri na matamu katika tafsiri ya kumhadaa Habili, wala hakujua nia iliyo juu ya wazo la Kaini, akalikubali wazo lake. Kila alipokwenda uwandani, tunaona alikwenda kuuawa. Na ndivyo ambavyo hata mtu anayekuua wakati mwingine anaweza akaja katika tafsiri kama mtu mwema, akakushawishi kwa maneno mazuri, akakushawishi kwa mawazo mazuri, lakini nyuma amebeba wazo la mauaji. Sasa utawezaje kujua kwamba nyuma ya huyu mtu, pamoja na kwamba anatoa lugha nzuri, anatoa mawazo mazuri, analolinena ni jema, ni kama lina manufaa, utajuaje kama nyuma ana ajenda mbaya? Ndio maana niko hapa, nifuatilie mpaka mwisho, utaweza kuelewa ni kitu gani nataka kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hebu tuangalie kwa kifupi namna ya kujua mawazo au fikra za shetani ndani ya mtu. Namna ya kujua mawazo au fikra za shetani ndani ya mtu. Jambo la kwanza, mtu kuwa na maneno ya kumkatisha tamaa mwenzake. Unaweza ukaona wakati mwingine unaye ndugu au unaye rafiki ambaye katika kila jambo au wazo unalolitoa yeye kazi yake ni kukuambia huwezi, huwezi kufanya, huwezi kufanikiwa, huwezi, jambo hili ni kubwa mno, ni zito mno, huwezi kuendelea, huwezi kufanya hiki unachotaka kufanya, acha tu. Amebeba ajenda kukatisha tamaa, amebeba habari mbaya tu juu ya mipango yako unayofikiri kwamba wewe unaweza, lakini yeye kichwani mwake amebeba wazo la kukukwamisha. Mtu yote asiyekutia moyo katika jambo jema, huyo mtu si ndani yake hamna wazo la Mungu, ndani yake hana fikra za Mungu. Kwa nini?
Kwa sababu Mungu anawazia watu wake mema, anawazia wafanikiwe, anawazia waendelee, anawazia mema. Na kwa tafsiri hiyo, mtu yeyote ambaye akikujia amebeba ajenda kukatisha tamaa, hilo wazo halijatoka kwa Mungu. Hata kama angekuwa mchungaji wako, hata kama angekuwa nabii, hata kama angekuwa mtume, hata kama angekuwa mwinjilisti, hata kama angekuwa naomba mpaka moto unatoka mdomoni, nataka kukwambia madam amebeba ajenda kukukatisha tamaa, huyu wazo halijatoka kwa Mungu, hilo wazo ni la Ibilisi. Tambua hivyo. Haleluya. Tukiangalia kitabu cha Marko ile sura ya 8 mstari wa 33, kitabu cha Injili ya Marko, kitabu cha Injili ya Marko, maandiko yanasema, akageuka akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro akasema, nenda nyuma, nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunamwona hapa ni Petro. Wakati Yesu anaona mbele yake, ana uwezo wa kwenda kukamilisha kazi aliyoitiwa, aliyotumwa kwa tafsiri ya kwenda msalabani ili kutimiza ukombozi ambao ndivyo alivyoandikiwa. Kazi ya Petro baada ya kuingiwa na wazo la shetani, anamkatisha tamaa ya kwamba jambo hili halitafanyika, jambo hili halitakuwa, jambo hili haliwezi kuwa. Ndipo Yesu anapomtazama Petro hamuoni Petro. Anapomtazama Petro hamuoni Petro, anamuona shetani nyuma ya Petro. Na ndio maana anamkemea, anamwambia rudi nyuma shetani, ukikwazo. Kwa nini? Kwa sababu ya mawazo ya Petro. Mawazo ndio yaliyofanya Yesu atambue ya kwamba si wazo la Petro bali ni wazo la Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi analenga kukwamisha misheni zote za Mungu kwenye maisha ya mtu. Sasa ni muhimu sana kuyachunguza kila maneno ambayo mtu anakwambia yanayotoka kwenye mawazo yake. Kwa nini? Kwa sababu anaweza akalinena jambo ukiliangalia ni kama la hekima fulani hivi, lakini hamna hekima zaidi ya kukukwamisha. Ukiangalia sababu anazozitoa ni kama zina mashiko hivi, lakini ukiangalia nyuma yake zimebeba hila ya adui. Na ndio maana Yesu akamkemea Petro akamwambia rudi nyuma shetani. Kwa nini? Kwa sababu wazo la Petro liliingiwa na wazo la Ibilisi adui katika kukwamisha mpango wa Mungu na lililokuwa kusudi la Mungu. Haleluya, wana wa Mungu. Wazo lolote lililo kwenye kinywa cha mtu au analolinena mtu, hasa linalolenga mafanikio yako au maendeleo yako, ni muhimu sana kulipima, ni muhimu sana kulichunguza, ni muhimu sana kuliangalia mara mbili. Kwa nini? Kwa sababu anaweza kutumiwa kukukwamisha. Iwe ni kwenye mahusiano, mtu anakuja anakwambia huyu mwanamke malaya mwache. Wakati mwingine anakwambia huyu huwezi kuwa, sio mke, huyu mvivu, au mtu ana tabia mbaya. Kumbe nyuma ya wazo lake analolitoa ni kama anakuhurumia hivi, lakini nyuma amebeba hila, amebeba mabaya. Ukimwacha kesho unakuta amemuoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukaona siku zote wazo la shetani ni kuhakikisha watu hawafanikiwi. Wazo la shetani kuhakikisha watu wanakwama ili wamfuate. Ndio maana anasababisha mikwamo ya aina nyingi ili watu wakamsujudie, ili watu wakamtii, ili watu wakamfuate, watu wakamkimbilie, watu wakamwabudu kama anavyomwabudu Mungu. Nami ninakwambia mwana wa Mungu unayenisikia siku ya leo, hakika ukiyatambua mawazo ya adui, ukiyatambua mawazo ya Ibilisi, ukayatambua na fikira zake ya kwamba huyu mwanadamu anayeongea na mimi, awe ni kaka, awe ni dada, awe ni rafiki, juu ya ushauri anaonipa au jambo analolibeba ni kweli ni jema, lakini ukiliangalia nyuma yake, je, halijabeba hila? Nyuma yake je, halijabeba uharibifu? Nyuma yake je, limebeba nia njema? Kwa nini? Kwa sababu wazo la adui Ibilisi siku zote nyuma yake hubeba ajenda mbaya, hubeba ajenda ya mauti, hubeba ajenda ya kukwamisha, hubeba ajenda ya umaskini, hubeba ajenda ya mauaji. Katika tafsiri hii, beba ajenda ya kuchonganisha, beba ajenda ya kupiganisha. Katika tafsiri hiyo ni lazima uangalie, ni lazima utafakari na ujue ya kwamba katika sauti hii ninayoisikia, je, ni mapenzi ya Mungu au nyuma ya hii sauti iko nguvu isiyo ya kawaida ambayo inaniletea uharibifu?
Ukifanya hivyo, mwana wa Mungu, hakika utakuwa salama katika ulimwengu huu. Kwa nini? Kwa sababu tupo kwenye zama za uovu, tupo kwenye zama za uharibifu. Adui anatenda kazi katikati yetu, na zaidi anatumia watu tunaoamini sana, ambao baadaye wanatuumiza. Ndio maana ukiangalia asilimia kubwa ya watu wengi katika ndugu au katika marafiki, wengi wameumizwa na watu wa karibu, wengi wameumizwa na rafiki wa karibu, wengi wameumizwa na watu walioamini. Kwa nini? Kwa sababu walioamini juu ya maneno yao, walioamini juu ya walioyazungumza, wakafikiri ni kama wamebeba ajenda njema, lakini mwisho wa siku tumeona wanapata maumivu, tumeona wanakwama, tumeona wanashindwa, wanaharibikiwa maisha, wengine wanafukuzwa kazi. Kwa nini? Kwa sababu ya namna ya lugha zilizotumika katika kuwasilisha ujumbe mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kutambua mawazo yaliyo maovu au ya adui yaliyo ndani ya mtu, Yesu alimsikiliza Petro anachokizungumza. Aliposikiliza yale anayoyaongea, akatambua nyuma ya hili wazo yuko nani. Hali kadhalika, unapotaka kujua kilicho ndani au nyuma ya mtu fulani, msikilize. Kwa kumsikiliza utatambua hili wazo analolitoa au anachokiongea nyuma yake kuna nguvu gani. Nguvu inayotenda kazi nyuma ya hicho anachokizungumza ndiyo huwa siku zote inaonyesha nia. Usipokuwa na uwezo wa kutambua hivi, utashindwa kutofautisha maadui na watu wema, na baadaye utajikuta unakwenda kumsimulia adui mambo yako ili akumalize vizuri. Na ile kumsimulia adui mambo yako, manake unatafuta namna ya kukumaliza vizuri. Na ndio maana ni muhimu sana kujua ya kwamba aliye karibu yako anaweza kuwa adui yako, na kwa tafsiri hiyo unaweza ukatambua mawazo yake kwamba nyuma ya mawazo mabaya yuko adui shetani, na ukajua namna ya kuweza kuepukana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Nifuatilie tena sehemu nyingine, sehemu ya pili ambayo tunakuletea muda sio mrefu. Naomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya ujumbe uliotupa, asante kwa ajili ya haya, asante kwa ajili ya wao wanaosikiliza. Waponye, waokoe Bwana, wape neema kusimama katika utakatifu wako, na zaidi ya yote wakuone Yesu ukiwasaidia, ukiwaponya na kuwatetea, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Imbieni wenye huzuni, tulizeni wenye majeraha,